KCB walileta a sharp effort in this game na Nondies wakashindwa kuadjust, especially in the first half, juu hiyo ndio ilikuwa the distraction of Nondies. Walishindwa kuadjust even after KCB walienda down to 14 people, still haikuwa na effect. In fact, I think hadi KCB got better after wame lose one person. Nondies in the second half at least wali improve kidogo, but still hawakuwa na response to the offensive ya KCB. Kitu ingine walikosea, hawakuwa na make the right decisions wakiwa na penalties, especially in front of the H. I thought wangechukua points at least kuchip away at the lead yenye KCB walikuwa nayo. Wote walikuwa wanataka kuendea the maximum points and I thought ilikuwa the wrong decision. Ni kama walikuwa punch drunk juu at that moment walishindwa ku make the right decisions. Talking of one man less, I thought hiyo red card ilikuwa necessary, especially that early in the game. Referee hadi hakuwa amewapatia a warning. I thought hiyo at least angewapatia a warning, na hata kama anataka ati kusend a message, hata wapatie a yellow card, but alienda to the extreme. Internationally nimekuwa nikiona kuko na a 20 minute red card. Sijui mbona hawaja implement hiyo Kenya, especially juu sisi hatuna TMO, hawezi enda kuconsult uone issue ilikuwa wapi. Hii unaenda off your judgment in real time yenye inaweza kuwa very faulty that early in the game, the magnitude ya game hii ni semi-final. I thought referee ali make the wrong decision. Hadi in the earlier game ya ESS, later on in the game ikienda kuisha, KCB scored a try, but then official mwenye hakuwa kwa game alikuwa, I think, on the sideline, akakam kusema ati kulikuwa na foul before that, na saa hizo play iliendelea kitambo, amepiga kick off, amecheza, after amescore wanataka kucall back vitu. Hii is very controversial in my opinion kwa sababu hauna TMO, hawezi prove ati kitu unasema ni fact, na especially ukikuwa match official unaweza abuse hiyo power na hakuna mtu anaweza kuconfront. They need to be checked in that game ikiendelea imeendelea. Kama huta call an offense in real time unaacha iende, hauna a way to prove kitu unasema ni fact. Sijui nyinyi wasee what you think about the fact that kulikuwa na fence. The fence is a distraction juu ina take away from the experience, juu sasa una watch the game through the cage na sioni vile ilikuwa inasaidia. Hawezi justify juu KCB sidhani kumekuwa na incident yoyote yenye ina justify KCB kuweka hiyo fence. Ilikuwa necessary and in my opinion hiyo fence haifai kuwa hapo. Next time wasiweke hiyo fence, especially in this magnitude of a game. Tunataka kuwatch game vizuri, clear in HD.